Halo, habari yako?
Fiti sana.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Ah.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ah, niambie nini ya Sugar Boy, ni ya Mwashumbe.
E bwana, fiti sana mtu mzima. Wewe unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Hamisi bana toka Malindi.
Hamisi, habari ya Malindi ndugu yangu?
Safi, sijui wewe bana.
E bwana, tuko salama hapa, ambapo kwa hivi sasa SMS yako nimeipokea, KesiMashinani, ambapo charge sheet yako labda nikusomee utuambie kama hiyo ndo charge sheet yako.
Ah. Ah. Hebu nisomee brother.
Inasema, KesiMashinani, niko na kesi na baba yangu, nambari yake ya simu ni hiyo, na ikaishia hapo.
Eh, ndio hiyo bana, kuna shida na buda.
Uko na shida na buda yako, kwa hivyo unatupatia ruhusa mimi Judge Mwashumbe na Prosecutor Sugar Boy to deal na hii kesi.
Eh. Mimi nawapatia kabisa 100% bana.
Nasema naomba useme na hapa kwamba
Na hapa ya kwamba
mimi Hamisi kutoka Malindi,
mimi Hamisi kutoka Malindi,
chochote nitaambia court number 9
chochote nitaambia court number 9
kitakuwa ni cha ukweli na ukweli mtupu.
kitakuwa cha kweli na ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Silent in court. The court is about to begin. Tupatie kesi yako tusikie sasa.
Asaona nini Mwashumbe?
Ndio.
Mazee, mimi nina shida na budangu bana,
Una shida na baba yako mzazi.
babangu mzazi kabisa.
Hii shida ni gani ambayo uko nayo baina ya mtoto na babake?
Mimi nina shida kwa sababu si tulizaliwa wawili bana, ushaona?
Ndio.
Sasa mimi nilizaliwa mwaka 2000, lakini na bradangu ambaye alizaliwa huko nyuma, huko nyuma yangu yani 1998 huko.
So wewe ulizaliwa 2000 pale.
Eh,
Uko na miaka 20 kwa hivi sasa tukiwa tunaongea.
kwa sasa niko na miaka 20.
Na miaka 20 tayari uko na shida na babako mzazi.
Na shida nilitoka nazo toka udogoni huko, hizo shida brother.
Tueleze story tusikie basi.
Sasa budangu mimi alimuoa mamangu akiwa tayari kuna watoto wengine, ushaona?
Ndio.
Sasa kwenye ile mitikasi mwaka ambao nimekuambia akazaa mtoto wa kwanza na babangu ambaye alikuwa anaitwa Omari.
Mm. Mhm.
Sasa kwenye ile mitikasi sasa babangu akawa anamwambia mamangu amuoe ampeleke huko Kwale huko.
Mhm.
Lakini sasa babangu alikuwa tayari ako na wake wengine, so ilikuwa ni ngumu. Alafu at the end of it mamangu pia alikuwa na watoto wengine huku nyuma, asingeweza kuacha.
Mhm.
Sasa kwenye ile pilika pilika mamangu akakataa na babangu akamwambia, basi wewe kama hutaki kwenda kule sawa, hakuna shida.
Mm. Mm.
Unaona, alipomzaa yule mtoto alipokuwa na miezi 2.5 yule mtoto akamuiba.
Mm. Mhm. Nani akamwiba?
Nanisikia huyo mzee sasa, buda sasa alipomuiba, kwa sababu yeye ni polisi, akajifanya anasaidia kutafuta yule mtoto, lakini stori zote alikuwa anazijua.
Ehe. Eh. Kwa hivyo babako mzazi ni polisi.
Eh, ni polisi, huyo ni base commander huko, sijui ni voice ni wapi huko.
Ehe.
Sasa yeye akajifanya anatafuta, lakini sasa yeye alikuwa anajua tayari, so alikuwa na direct wale polisi wenzake area ambazo sizo, ili yule mtoto succeed, akamvukisha feri akaenda naye Kwale huko.
Ndio.
So wakaishi hivyo wakaishi hivyo, ilipofika 2000 mimi ndo nilipozaliwa sasa.
Eh.
Sasa akawa anaona haya, sasa hakuna venye ataweza kuniiba, maanake alifanya tayari kile kitendo.
Ndio.
Na nilipojaribu kumuuliza mama yangu, sababu nilikuwa naona picha, alafu sababu nao ndugu zangu wenye walikuwa wananitreat, nilijua kabisa kuwa si blood brothers.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nikaamua nimuulize mama, kwani kuna nini? Mbona naona picha hapa? Nikaambiwa basi ndugu yako hivi na hivi hivi na hivi.
Ehe.
Ilipofikia hapo sasa sasa ikawa ni stress sasa. Kwanza umri ni mdogo, alafu ndo ni stress tayari, nataka ule upendo wa brother sina, unaona.
Ehe.
Sasa ni kweli niko na kakaangu kabisa, hajakufa, lakini sasa baba yangu sasa ndo hataki kuniambia ukweli.
Eh.
Kila nikijaribu kumweleza anajifanya ni mjanja, ananiambia oh, kakako yuko, wewe utamuona nini nini, unaona.
Eh. Mm.
Sasa mimi tayari nikafanya uchunguzi wangu wa polepole, yani nilipomaliza klasi yetu nikafanya uchunguzi wangu nimjue huyu ndugu yangu.
Mm.
Lakini sasa zile bidii zangu ziligonga mwamba, maanake naona kijana mwingine ambaye sasa ni kaka yangu kweli, lakini nasemekana mama yake ni tofauti, mwenye jina kama hilo, lakini sasa yeye anasemekana kwamba na mama yake mwingine, naona.
Ndio.
Lakini baada ya miaka, kuna siku moja alikuja kumwambia mama kwamba wewe usijali, mtoto wako yuko hai na utamuona siku moja. Lakini sasa mimi umri wenye nimefikia Mwashumbe, mi nataka nimuone kakaangu na mimi nipate ile raha ya kuwa na kaka, ushaona.
Eh. Kwa hivyo shida yako kubwa ni kakako unataka umuone.
Mimi nataka nimuone kaka yangu na mimi tuwe tunasaidiana, maanake kwenye huu ulimwengu mimi sina mtu ambaye anaweza kunisaidia.
Mamako na babako wako pamoja?
Bado wako pamoja kabisa mpaka hivyo ninavyokuambia, lakini sasa si mzee nimekuambia kuna wake wengi.
Kwa hivyo babako hukuja pale nyumbani
Huja hapa nyumbani, lakini sasa cha kushangaza yeye
na huyu ndugu yako ambao unasema kwamba aliibiwa, labda unasikia yuko upande gani?
yuko Kwale, yuko Kwale.
Yuko Kwale. Kwale ni kwa kina nani Kwale?
Kwale sasa huko ndo kwa kina mzee sasa ambako pia mimi huwa ninaenda.
Wewe pia unaendaga Kwale kwa kina mzee? Je, wakati unaenda kule Kwale ushai kumuona huyu ndugu yako?
Mimi nishai kuona kijana mwingine huko ambaye naambiwa ni Omar, lakini sasa shida moja Mwashumbe, unajua hajawahi nithibitishia kwamba huyu ndugu yako wa damu, hiyo ndio shida.
Aha. Sasa wewe unataka utibishiwe kwamba ndo ndugu yako wa damu yule ambao unampataga huko Kwale.
Hiyo ndio.
Labda huwa unaongea na ndugu yako, huwa mnaongea. Unajua mtu na brother they have to talk, huwa unaongea na ndugu yako?
Sasa unajua Mwashumbe naongea naye, lakini yeye unajua yeye ananiongelesha mimi kama kakake. Si unajua kuna baba yenu akiwa mmoja mnaongelesha tu kama ma brothers, lakini sasa mnajua kabisa kuwa mnaasha tu mzee. Unaona? Sasa mimi nataka nithibitishie mzee aniambie kwamba huyo mtoto mimi ni kaka yangu wa damu kabisa.
Kwa hivyo unatafuta ule kaka yako ambao baba mmoja mama mmoja.
Ndio hivyo sasa.
Ndio kesi leo unataka kuifanya baina yako na baba yako.
Hiyo ndio kesi Mwashumbe, mimi nataka unisaidie kabisa, nimekuachia mpaka namba zake hapo.
Lakini ukiangalia ndugu yangu Hamisi, huyu mzee anaweza kuwa kwa nini ameamua kuficha asikwambie tu uwazi? Ni kwa nini labda mbona mpaka afiche tu? Maana sioni kama kuna tatizo akwambie tu kaka yako ukweli.
Cheki Sugar Boy.
Ehe.
Kwanza ni vizuri sana nimekupata, mtamuongelesha hata kama ni kidigo mumuongeleshe huyo mzee aelewe.
Ehe.
Huyo mzee bwana, huyo mtoto ako naye.
Mm.
Ako naye, hiyo si urongo, ako naye. Sasa kitu chenye nilithibitisha kuwa yuko naye, mama yangu mimi aliniambia kwa wewe kakako yuko na anaishi na baba yako.
Mhm. Mm.
Lakini sasa shida ni kwamba nikimwambia mzee anionyeshe, hataki kunionyesha.
So umetupatia ruhusa tumpigie simu baba yako ambao umesema ni polisi kwa hivi sasa.
Ni polisi huyo.
Mm.
Na yuko upande gani huyu polisi?
Huyo nadhani yuko Voi, lakini sasa hivi alikuwa bado yuko nyumbani, sasa bado yuko Kwale huyo nadhani.
Mm.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mwamtoa.
Mwamtoa. Na wewe umesema unaitwa Hamisi.
Jaji, utaweza leo?
Haina shida, ni kuongea. Kesi ni kuongea.
Ah, sawa.
Kesi wa si vita. Hey, Serege huyo. Acha nipige tena mzee Abdalla Mwamtoya kwenye rege.
Mm.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hamisi, mzee Abdalla hashiki simu. Wacha tufanye hivi. Wacha tumpigie simu mama.
Leo jina la Bendera limenishtua kidogo. Watu wangu hao Bendera sasa.
Halo.
Halo mama.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba.
Bila shaka naongea na mama Bendera.
Ni nani huyo?
Mimi mama naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Haya.
Sasa mimi nakupigia simu kutoka Radio Maisha mama.
Ndio maisha.
Nakupigia kutoka Radio Maisha mami.
Ehe.
Bila shaka unamjua kijana wako anaitwa Hamisi.
Hamisi Abdalla.
Mtoto wako huyo?
Eh.
Kijana mwenye miaka 20.
Eh.
Sasa yule kijana basi mama alinitumia SMS kwa heshima kubwa sana paka nikafurahi.
Eh. Aha.
Akanielezea story yake, akanielezea masaibu yake na akanambia, tafadhali Mwashumbe, kama unaweza kuongea na babangu mzazi ama mamangu mzazi kuhusiana na hili swala, manake ni swala linanikera, ni swala linanitatiza, ni swala ambalo linanichanganya kidogo akili.
Ah. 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 Swala gani?
Swala ambalo mama Bendera Hamisi angelipenda kujua basi ni kuhusiana na ule ndugu yake mkubwa.
Eh. Ndugu yake mkubwa.
Ndugu yake mkubwa mama.
Aha.
Babake Hamisi bado mko naye pamoja?
Tuko pamoja sasa hivi, leo amenipigia simu sasa hivi.
Na kama mko naye pamoja basi mbona sikwambie kwamba mtoto wako yuko pahali fulani, mbona anakuficha?
Ndio mimi basi ndo nachanganyikiwa hapo.
Babake Hamisi ndio huyo babake Omari bado.
Babake Hamisi ndio babake Omari.
Na hivi anakuambia kwamba Omari yuko wapi?
Aliniambia kwamba Omari yuko nini?
Wapi?
Yuko nyumbani, lakini cha kunishangaza bado hataki kuniambia mtoto wako ndiye huyu.
Yuko nyumbani wapi mama?
Digo Chikoneni.
Na wewe huo unaenda huko Digo Chikoneni?
Mimi siendi.
Sielewi tu vile umeketi tu hivi hivi mama, na unaambiwa kwamba mtoto wako yuko Chikoneni na hujai kushughulika hata kwenda mpaka Chikoneni uende umuone mtoto wako wewe mwenyewe.
Unajua hao ni watu wa mazingambo hao wa Digo ama wajui.
Sasa wewe niambie, labda sijui mama, niambie nijue.
Sasa nimekwambia basi.
So unashuku kwamba kuna mazingaombwe yanaendelea katika mtoto wako Omari. Sasa ni nani amefanywa mazingaombwe? Ni wewe umefanyiwa ama ni Omari amefanyiwa?
Wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba huyo mtoto wa miezi 3 anachukuliwa vipi apelekwe mahala ambapo hakuna baba, hakuna mamake na hakuna ndugu yake. Mpaka kazaliwa mwenzake ndo anamaliza form 4 mwaka huu. Huyo yukoje huyu?
We. Sasa huyu ndugu yangu, kijana wangu huyu, mdogo wangu Hamisi, hili swala linamtatiza kwamba anasikia ndugu yake Omari yuko lakini hajawahi kumuona. Utamsaidia vipi ili Hamisi amuone ndugu yake Omari?
Ni babake akuje basi ndio sisi nije nitamke mbele yake ndio yeye atasema anionyeshe basi kama ni yupi.
Kwa hivyo babake akikuja utamuuliza mbele ya Hamisi kwamba unataka kumuona Omari. Msaidie tafadhali, manake Hamisi anaumia, angelipenda kumuona ndugu yake. Na mtu ambaye anaweza kumsaidia ni wewe ama babake kujua ndugu yake nani. Swali la mwisho mama, ningelipenda kukuuliza je, manake umezungumza mambo ya ramli, ukazungumza mambo ya mizimwini, kwa hivyo ni kumaanisha pia umekuwa ukienda kwa waganga kujaribu kutafuta mtoto wako.
Tumeenda sote mpaka nini Mariakani huko kwa Wadruma.
Mkaambiwa nini?
Tukaenda tukatengeza mambo yake hapo huko, kikamshika yeye.
Kikamshika mzee.
Kamshika mzee.
Na ile ramli ikipigwa inaonyesha mtoto wako wapi?
Yuko kwao yeye.
Inaonyesha kabisa mtoto wako nyumbani kwa mzee.
Lakini vile ndugu yake ni yupi? Ni huyo babake basi aseme kwamba huyu na huyu mama yao ni mmoja.
Mama, mimi ningekuomba tu kwa niaba ya ndugu yetu Hamisi, yani fanya juhudi zako ile uwezavyo. Umesema Hamisi hata anafanya form 4 sasa hivi. Na ni kitu kimemsumbua kwa akili. Naomba tu umsaidie tafadhali. Kama mzee akija kwa njia ya unyenyekevu, kweli mazinga upo anaweza kuwa yapo, kunaweza kuwa na juhudi nyingi, lakini hilo ni mtoto wako kwanza, alafu kwa niaba pia ya Hamisi, kwa sababu ni kijana mdogo na inamsumbua, angalau tu mjaribu aweze kujua ndugu yake.
Sawa, Okay.
Sawa.
Vile umesema mama utafanya, basi tumekuachia.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Hamisi, Umetosheka bro?
Oi Mwashumbe. Nashukuru mazee, lakini buda ungempata zaidi yani. Ingekuwa vizuri zaidi, maanake inanisumbua mazee.
Sawa basi wewe mtumie mama umjue ndugu yako Omari.
Hapo Mwashumbe.
Tuko mbele pamoja my brother Hamisi.
Sawa bwana nini?
Tena zaidi. Oh, Digo nyinyi lakini.
Chikoneni huko kusikia ndugu yangu.
Chikoneni kwa nasikia ni noma.
Chikoneni huko.
Nasikia hata huwezi peleka matatu ovyo ovyo kule.
Huko kusikia tu ndugu yangu pia huko Chikoneni huko.
Chikoneni.
Kwamba mkikosana na wewe kwambie ndugu yangu nenda Chikoneni, niombe msamaha.
Nishai kwenda by the way, nishai operate matatu nikaambiwa usiregee tena huko wewe. Na sikuregea tena by the way. Baraka ngeregea.
Yaani ndugu yangu. Shauri yako. Ungekuwa saizi hatatu hakuna tena Mwashumbe na Sugar Boy.
Chikoneni ni unapanda na Shimba Hills ama?
Kabisa hiyo njia hiyo tu.
Unapanda na Shimba Hills unashuka ile Jilore sijui uko ama kunaitwaje hiyo shule ile?
Inaitwa Lukore.
Lukore huko. Ni huko.
Lakini hautafika Lukore sana, iko nyuma kidogo.
Ile shule inaitwaje huko chini huko? Kuna shule ya mademu inaitwa huko chini huko.
Unasema Mamba, Sitaka Simba alafu kuna ndio hiyo Mamba.
Chakasimba ama nini?
Ambayo ndio Mamba Girls siku hizi.
Chakasimba Mamba huko. Ni huko chini Lukore huko. Chikoneni. We.
Yaani letu tu leo nikusemaje? Tom Japani ongeza mshahara ama twende Chikoneni.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.